Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inavyoonekana ni kwamba Uncle Shamte kumbe hajapendezeshwa sana na hiki kitu cha Mama Dangote kuongea kwenye media kwamba bwana Mzee Abdul si babake mzazi na Diamond.
Okay.
Uncle Shamte anaonekana hajapendezeshwa nacho kabisa, na kitu ambacho kimefanya mpaka tuone kwamba hajapendezeshwa nacho ni kitu ambacho kakiposti na Romy Jons akaja akamuuliza kitu hapa, alafu huyu Uncle Shamte akawa amemjibu, so kakamilisha kabisa story kamili kwamba Uncle Shamte inaonekana hajapendezeshwa na hicho kitu.
Hajapendezeshwa.
Unajua Mzee Abdul anasema Nyange hilo jina hajawahi kulisikia toka amezaliwa.
Salum Idi Nyange.
Salum Idi Nyange, yani huyo babake sasa na Diamond.
Yeah.
Mzee Abdul anasema hajawahi hata siku moja. Kwa anasema hilo jina ni geni. Anasema bora hata mnitajie Uncle Shamte namfahamu.
Kwa sababu
Yule brother namfahamu, tumeshahudhuria naye kwenye sherehe tofauti tofauti, huenda hata alikuwa anafahamiana before, unajua zile, kwa sababu anasema huyu Uncle Shamte namfahamu, lakini huyu Salumu Idi Nyange simfahamu.
Hilo jina lile. Ndio jina ni jina jipya kabisa. Lakini labda mama aliamua kumficha kwa sababu kuna watu ambao tuna tabia
Labda mtu kwa sababu kama yule mama Diamond alienda kwa nani, kwa Mzee Abdul akiwa na ujauzito, manake lazima si Mzee Abdul kama aligundua hii mimba sio yangu, sangemuuliza mimba ni ya nani sasa au?
Alimwambia tu sawa, nimekuja na mimba, nimekuja kuolewa na wewe, ni ya nani? Ni ya jamaa hivi mfanya biashara yuko kule chini. Jina naweka kapuni. Jina gani? Unamtajia hata jina jingine. Maisha yanaendelea. Wangapi tunaishi na wachumba zetu, wapenzi wetu, unakuta na mshikaji wake anamtunzia asili. Wangapi wanaume ambao tunachepuka, tunaenda kutembea na wake za watu, yule mke wa mtu hasemi kwamba mimi natembea na mtu fulani. Maanake akisema hivyo, maanake ni siku amebananishwa kipigo cha hatari, anachezesha mbao, anasema ni fulani. Si ni Ayubu yule ndo anatembea naye ndo. Kwa hiyo Ayubu anajulikana. Ayubu nishawahi kumpiga simu moja akaniambia, lakini inaweza kuwa asili yake Mama Dangote hakuwahi kumwambia jina kwa mzee, ndio maana alishindwa kulielewa. Lakini kusema kwamba si mzee ndio jina kwa mara ya kwanza halijui, ndio amelisikia mara ya kwanza. Anaweza kuwa pia yuko sahihi kwa sababu hajawahi kuambiwa wala hajawahi kuuliza.
Okay. Sasa Uncle Shamte bwana ameweza kuposti picha yake akiwa ameshikilia saa, alafu na kusema kwamba muda unaenda kasi sana. Yaani mwenyewe Uncle Shamte kwanza amechanganyikiwa, mbona hii Januari vipi?
Mwaka basi sielewi matukio mengi.
Yaani huu mwezi wa kwanza vipi?
Kweli. Kwamba muda unaenda spidi sana.
Muda unaenda spidi mno. Hii Januari vipi jamani? Vipi?
Unaamka tu asubuhi na matukio bado unatamani kufanya issue hii iishe. Hata yani ushangaa tu muda umeisha.
Muda umeisha.
Miaka inatembea.
Sasa Romy Jons akaja akamwambia kwamba urudishe nyuma anko wangu. Urudishe nyuma anko wangu. Kama unaona muda unaenda kasi basi urudishe nyuma anko wangu. Uncle Shamte akaja akamjibu Romy Jons kwa kumwambia kwamba kazi ya Momo hiyo ya kuriwainde.
Ya kurudisha vitu nyuma.
Ya kurudisha nyuma. Kwa hiyo hapa hivi ni kwamba Uncle Shamte inaonekana hajapendezeshwa na kitu cha Ricardo Momo kurudisha matukio Ni mambo tu ya kifamilia.
vitu vya zamani. Ilikuwa issue ya wangepotezea, Wakaongea yani kama familia.
Ikakaa kifamilia.
Unajua yani mimi nasema kabisa yani kitu hiyo sio mbaya. Sawa, nimeshakubali Diamond sio babake yule na nimeshakubali, lakini sasa ninachoungana na watu wengine ni kwamba nani Ricardo Momo, Mama Dangote wangefanya tu busara ile kumuita mzee nyumbani, wakamwambia bana ni 1 2 3, kwa hiyo naomba ujue hivyo mzee wangu moja. Mzee hata asinge panic. Huenda pia wangemuelewesha wakasema hivi na hivi na hivi, kwa mzee kama uamini tukamchukue daktari apime DNA uamini kabisa, lakini ndio kweli ndio wewe nimeshakwambia, yangeishi hapo hapo, sema kweli nimeelewa. Umeona? Lakini sasa kuingia hadi mitaani hivi watu wanaanza kuongea, inakuwa sio ushikaji.
Huyu hapa anasema kwamba kweli kabisa muda huu ni bora tu urudishwe nyuma ili tuyarekebishe haya yanayoendelea, ili tusiwape watu cha kuzungumza tena mbeleni. Huyu mwingine anasema kwamba mwache yale vinono. Romy Jons, Uncle Shamte mwache yale vinono. Siku Bisandra akichomoa betri ya tochi atapenda supu ya dagaa.
Da jamani.
Kwamba Uncle Shamte ngoja tu
Mwache asivi, mwache apate burudani.
siku Bisandra akichomoa akivurugwa akachomoa betri atakuja supa dagaa.
Akivurugwa. Betri hapo ndo utajua ajue. Maisha yatakuwa amemnyosha.
Huyu hapa akasema kwamba Uncle Shamte, kula mapema ujipange, siku betri ya tochi ikichomoka utapenda tu. Leo wewe si unachekelea ya baba mlezi, sasa wewe mla matunda utakunywa supu ya magimbe.
Kwa wanamtishia mzee wa watu, kumbe hata yani hata afikiria hayo mambo yani.
Wanamtishia yani.
Yani wana yani wanamtetemesha mzee aogope, lakini mzee maisha yanaendelea tu mengine. Hataki hata watu wasimuogopeshe. Yani mwenyewe unakuta hajafurahi hicho kitendo kwa sababu jinsi watu wanavyoanza kuongea. Unajua yani kuna kitu kingine kikaanzishwa hadi wewe mwenyewe sema sasa hapa kama huyu hapa wanamwongea hivi, baadaye na mimi wataanza kupitia haya maneno haya mzee Abdul, na mimi pia wataanza kuniongea. Hakuna mtu anayependa kuongewa. Hasa kama Uncle Shamte hivi asema anza kunaongea vibaya, wewe kula tu. Unajua si kuna caption ambayo inatembea, kuna nani, kuna kinani kidogo caption hivi ameandika kuna baba mzazi Nyange, baba mlezi Diamond, baba mlabata Uncle Shamte. Unaona yani hapo sasa unaweza kuona kwamba yani kama vile kitu ambacho sio ushikaji yani.
Kwamba baba mlezi
Kuna baba mzazi mzee Nyange, alafu kuna baba mlezi mzee Abduli yule, alafu kuna baba mlabata ambao ndo Uncle Shamte. Kwa hiyo yeye yupo kwa ajili ya kula bata tu yani, kwa sababu amekuja kwenye kipindi ambacho mtoto yule ambaye
Kwamba amelea wengine. Kwa hapo anamaanisha kwamba yani mwenye mtoto ni mwingine, akalea mwingine, anakula bata mwingine.
mwingine mwingine, kwa sababu wote yule ambaye aliyemzaa mwenye aliyehusika yeye hayupo hai, aliyemlea ndo kakataliwa, kawekwa pembeni, anayekula bata ni mwingine kabisa ambaye wala kuzaa, anakula burudani, maisha yanaendelea.
Ila hii dunia hii bwana. Ambaye kuhusika katika kulea
Kwa hiyo sasa hapo vitu kama hivyo Uncle Shamte anajisikia vibaya.
Umenichekesha sana.
Unaona kwa
Hiyo caption nilikuwa sijaiona kwamba Uncle Shamte yeye anakula bata tu, lakini waliohangaika kulea na kuzaa nini ya hataki kujua.
yani wanahangaika wale si kuzaa nini, tofauti kabisa. Kijana leo amepata hela, ikabidi aje baba mwingine wa kula zile pesa.
Bata.
Kwa hiyo ni kula bata tu yani. Naomba soda ya baridi hapo. Maziwa, mwambie Mbosso nikutishie maziwa. Sio wote wale vijana wa Mondi. Mwambie Tanga Fresh 10. Leta Pepsi crate 3. Zinashuka pia, anapiga tu burudani nini. Lakini haya maneno sometimes, haya maneno hivyo anakuwa anajisikia vibaya kwamba uncle yeye kuna baba mzazi, baba mlezi na baba mlabata.
Yanaumiza.
Yeye anaweka kwenye bata. Yani lazima ujisikie vibaya. Yani hakuna mtu anayependa hata kama ni kweli.
Eti kwamba yeye amewekwa kwenye bata.
Kwenye bata, yani hata kama ni kweli ile inakuwa na sema mbona yani hata la hamna kabisa yani ya maisha. Mbona mimi wananiongea hivi nini?
Lakini mbona aga wenyewe tu wanasema semeni tu.
Ni sawa ni kusema, lakini mwisho wa siku ukibaki peke yako, ukiwa na simu hivyo unakuwa unaangalia angalia, unabonyeza bonyeza, unapitia comment. Unasema da, aisee, yani kweli. Mbona zamani sikuwa hivi? Mbona nilikuwa na maisha tu fresh, yani watu hawaniongei nini kwa mabaya, lakini kwa sababu hata waniui, acha maisha mengine yaendelee. Cha msingi wenyewe ni kutokufanya dramas na wenyewe zile za kuonyesha mitandaoni hivi na hivi, ndio watazidi kuongea vibaya zaidi na zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba Mzee Nyange na kuona umetulia bwana.
Jamani, watu wana mambo.
Watu wanafiki.
Mzee Nyange sasa hivi.
Eti Mzee Nyange.
Nakuona umetulia hapo.
Umetulia.
Unaangalia saa.
Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa, muda unaenda kasi mno. Subiri ufike muda wako. Utajuta.
Muda unaenda kasi, mambo yakija kufunguka huko.
Sasa kwamba bado zamu yako, watakapokukataa Diamond na mama yake na kukulipisha vyao vyote, jifanye tu kuvimba kichwa. Unapenda mteremko hata aibu huna. Sasa umekosea nini?
Jamani, amekosea wapi eh? Yaani kwa maana yake wanataka kutuaminisha kwamba au wanataka kusema kwamba sisi wale au wanawake wote ambao wameshaolewa wakaachika afu wana watoto wasiolewe sasa.
Ambao watoto ndio matajiri.
Au yani hata kama tu hajafanikiwa mtoto wasiolewe sasa, yani wabaki hivyo hivyo. Sisi tukishawaoa tukawatunza tukakaa nao wale wanawake, mtoto yule akaja akawa ni mpambanaji akajituma nikatoboa, kwa sababu kula bato wewe unajua zikotoka. Kwa maana yake mnaombea vibaya wanawake wataacha kuolewa.
Kweli?
Wataacha kuolewa wanawake ambao wana watoto alafu wameshaachika. Wataacha kuolewa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.